Mechi hizi za mwanzo hazikufanya vizuri, lakini zimeonyesha kiwango kizuri na kuna matumaini makubwa ya kufanya vizuri na kupata matokeo mazuri kwenye michezo inayofuata. Yanga leo wamepiga mtu tatu. Hawa jamaa walitoka nao sare ya 1-1. Leo jamaa wamepigwa tatu, na tunaojua mpira leo walikuwa wanakufa saba humu ndani, lakini wamepigwa tatu. Timu imeonyesha kiwango cha juu, utulivu wa kutosha, uhakika mkubwa wa kufanya vizuri katika mechi zinazofuata. Leo hii ni mfululizo wa raha Tanzania. Tumeanza raha jana, Simba wametupa raha. Leo Yanga ndio wamemaliza kazi kabisa, ni full raha. Lakini jambo kubwa ni kwamba ujumbe tunaoutuma kutoka Benjamin Mkapa ni kwamba Tanzania hakuna timu za mchezo mchezo.
Kabisa.
Kuanzia sasa Afrika tuheshimiane.
Kabisa.
Wanapokuja Tanzania waje wamejipanga.
Kabisa.
Na timu hizi zetu zinazocheza kwenye ligi ya mabingwa zimeenda kuwatisha mpaka wale miamba ambao wanadhani kwamba vikombe hivi ni halali yao. Safari hii sio halali yao. Mwaka jana tulicheza fainali ya shirikisho tukaishia robo fainali kwenye ligi ya mabingwa. Mwaka huu sio hivyo, tunamaliza. Na mimi nataka kuwatakia kila la heri Yanga kwenye michezo inayofuata, na waomba mashabiki, kama ambavyo tumeonesha mshikamano leo, kama ambavyo tumeonesha mshikamano jana kwenye mechi zote za Benjamin Mkapa, njooni tujae uwanjani, tuje tuwashangilie wachezaji wafanye vizuri.
Kuja baba.
Na Mheshimiwa Rais amenituma, anasema leo wapatie Yanga milioni zao 15, nimeshawapa. Mama hana mbambamba. Nimeshakabidhi milioni 15, lakini tukitoka hapo tunapokwenda kwenye robo fainali, goli moja shilingi milioni 10. Na mama hatani. Yanga wakipiga mtu magoli 10 watapata milioni 10 10 mara 10 inakuwa milioni ngapi? 100. Kwa hiyo hiyo haina mjadala. Tunachoomba wachezaji, benchi la ufundi tuendelee kujipanga. Tunakokwenda ni kugumu zaidi, lakini kwa sababu tuna timu nzuri, tuna uhakika itafanya vizuri. Kuna mwenye swali mwingine?
Mama ana ahadi, anatoa keshi.
Mama hakopeshi. Ndio unajua maana ya hashtag goli la mama, maana yake ni kwamba kila goli pesa inatolewa. Lakini hashtag mama hana mbambamba, maana yake ni kwamba mkishinda mnapewa hapo hapo, hakuna kopesha.